Sehemu moja inaitwa Lifi, kama sikosei kwa jina ambalo ameidhinisha. Magari yamekuwa mengi sana, upokezi pale Kenya. Kwa Harmonize unavyomjua akienda ugenini, mara nyingi watu wanasema performance vizuri kuliko kama kaka yake kwenye kucheza nini. Hiyo unafikiri itakuwa show namna gani hapo Kenya?
Haitakuwa big show kwa sababu hiyo historia ashafutaga, kwa sababu sasa hivi ama anajipapatua sana. Ukiangalia Uganda kafanya show kubwa sana, na hichi ndo anachoenda kufanya Kenya pia. Hataki kujaribia, anataka aeke rank yake iwe juu kidogo, japo rank yake imekuwa floor, ground floor, anataka naye kidogo awe kwenye mlima kama alivyokuwepo Chibu. Unajua Chibu kule alitia doa show ya mwanzo na Lil Paulo. Kwa hiyo yeye anataka akafute haya makosa, alafu ajionyeshe kama Harmonize ni big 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 big. Unajua tembo akisema tembo anamaanisha. Kwa hiyo hiki ndo anachoenda kuwaonesha watu wa Kenya wasiwe na wasiwasi yoyote, na hii mimi namwaminia kabisa katika upande huo anaenda kufanya kitu kikubwa sana, yeah.
Unafikiri kwa nini Alikiba anakuwa mambo yake hayasikiki hata kama akienda kufanya show sehemu fulani? Ni mazingira ambayo ajitengenezea au ni vipi? Na mara nyingi tukiwa tumemuona na performance Kenya, mara nyingi ametoka yeye anaenda Harmonize, haijasikika sana kama sasa hivi kwa Harmonize. Ni anawaachia ulimwengu wa kina Harmonize pamoja na wengine ambao wanamtangulia, akiwemo pia, japo wanamlinganisha na Diamond, lakini yeye ndo ameanza mziki. Hii unaionaje?
Kwa sababu yeye ni misingi ambayo alishajiwekea kwamba sio mtu wa kushow off. Kwa hiyo majambo yake yeye mtu wa kufanya kimya kimya, so akishafanya public ndo inajua. Lakini wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz watu wa kushow off sana, wanaposti show zao, wanafanya vitu vikubwa, wanaposti, wanaonesha. Hata kitu kikiwa kidogo kinapromotiwa, kinaonekana. Hasa Kiba upande huo ana, lakini hayuko nyuma katika kuwakilisha vizuri sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Yupo tu hapo na ufalme wake, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia mwaka huu kuelekea 2025 imekuwa mafanikio makubwa sana katika kiwanda kizima cha Bongo Flava. Hapa ukimtaja Diamond Platnumz, anafata Kiba, anafata Harmonize, hawa wote wanalitetea taifa kulipeperusha bendera hususan kupitia kiwanda cha Bongo Flava, ili Bongo Flava mwisho wa siku iwe na thamani Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Mtu ukizungumzia Bongo Flava unajua kabisa artist kutoka Bongo. Kama sasa hivi anachofanya Diamond Platnumz, anafanya kitu kizuri sana. Diamond amekuwa ameingia katika listi kubwa kubwa, listi ambayo unaweza ukafanya hata kwamba tunaweza tukatumia hata kwa utalii. Mfano ukisema Zanzibar, ukitambulisha Zanzibar, Kilimanjaro na vivutio vingine, una mention naye Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa mtu mnoma sana, mtu mbadi sana, amekuwa naye kama kivutio kutoka Afrika hususan kutoka Tanzania pia. Kwa hiyo tunaweza tukajivunia legacy kubwa ambayo anaifanya Diamond Platnumz. This time mimi imekuwa real kabisa, sitaki kuwa unafiki, kwa sababu Diamond amefanya vitu vikubwa na kufanya vitu vikubwa pia amekuwa na mafanikio makubwa katika upigaji wa billion dollars ambazo anazipiga, deals ambazo anazifanya. Ukiona hata juzi kati hapa nimeona tangazo la Airtel yupo na Emialade. Kwa hiyo pale kapiga billion dollars nyingi sana, nyingi sana ambazo hazisemeki, hata punda baby. Kwa hiyo umeona hizo deals sana zinamkuza Diamond Platnumz, zinakuza kiwanda cha Bongo Flava, inakuza pia uchumi wa Bongo Flava wenyewe na mtu legacy yake, legacy ya Diamond inazidi kuwa lenki kubwa sana kupitia Bongo Flava. Yeah.
Watu walisema kwamba watu wanatoka katika mziki wao wa Bongo Flava, yale maadili ya Bongo Flava wanabadilisha, wanaingilia miziki ya watu ikiwemo miziki ya nchini ya South Africa, Marekani na kadhalika. Hili kwa wewe unalizungumziaje kwa mwaka huu uliotoka? Tumeona imeshika hatamu sana mapiano ambao sio mziki wetu, Bongo Flava tunaifahamu, wanaimba kina Jay Melody, wanaimba kina Alikiba. Hii kwa upande inaathiri kiasi gani kwa watu wawili wakubwa? Na tumeona nyimbo zao mpaka wengine wanachukua tuzo Marekani kupitia hayo zizo nyimbo hana maadili ya Bongo Flava.
Mi naona hizo ni zana potofu ambazo wanazo mashabiki, waache zana potofu. Hata ukiangalia mziki, ukisema mziki wa Bongo Flava hauendi. Jay Melody juzi tu katoka Kenya, sijui Uganda, alienda Jay Melody kufanya show katika nchi hizo. Ukiangalia Jay Melody mziki wake unaomtambulisha toka aanze, juzi ndo kafanya piano, lakini nyimbo zake zote 90% Bongo Flava, anaimba kabisa Bongo Flava na inaeleweka kabisa hii Bongo Flava. Mapiano ambao wanaosema yanafanyika kwa 90% au 70%, lakini sio 100% kwamba ndo yanaenda yanavuka mipaka. Hamna piano ambalo limevuka mipaka zaidi ya Komasava, lakini Komasava lenyewe. Kwa hiyo hizo zana potofu tu ambazo wanasema, lakini mziki wa Bongo Flava ndo unapeperusha bendera.
Una kitu gani sasa cha kuambia wasanii wa Bongo Flava kuwatazama kwa hawa malegend ambao wanaipaisha nchi na wanaipeperusha bendera katika mziki huu wetu, lakini hata kiuchumi pia taifa letu litajulikana sana?
Ya, kitu cha kuambia da, tuige sana mifano yao, tufanye sana kazi afu tuige mifano yao. Usisite kumfata mtu, we mfate hata Simba, muulize brother, mimi nakwama hapa, nifanye nini nifikie level zako? Atakwambia kitu fulani. Anaweza akakwambia hata mdogo wangu, katika kazi zako usichukulie, hakuna kazi ndogo, kila kazi unayofanya tia hela, invest kwa kiasi kikubwa. Mi naona wasanii wengine ambao wanafeli wanashindwa kufikia level ambazo anazofika Chibu, kuinvest, kutia hela katika kazi zao. Kazi yoyote ambayo nahisi hii nimeifanya ili ivuke mipaka, investment lazima iwe kubwa. Ikiwa kubwa investment, ukitia hela, haki ya Mungu lazima utaona mafanikio, kwa sababu hakuna biashara ambayo inaenda kwa mali kauli. Biashara yoyote ambayo ina mafanikio ndani yake, hela tu, investment iwe kubwa, uwekezaji ukiwa mkubwa, basi mafanikio, biashara lazima itoe faida. Ya, ndo kitu ambacho biashara lazima itoe faida, ndo kitu ambacho ninachoweza kuambia.
Lazima itoe faida.
Hata Diamond Platnumz amewapiga bao kwenye hili kuinvest, sio muoga kutia hela. Yaani anahisi kabisa biashara yangu hii ya milioni kadhaa nikitia bilioni hapa nakuja kupata mzigo, bilioni dola zinakuja kupiga. Ndo hiki hapa ambacho tunaona sasa hivi ana mafanikio makubwa na maisha makubwa, kaenda Ivory Coast, private jet imehusika na msafara mkubwa kabisa wa magari. Ukiangalia katika gari zake za kifahari, gari gani zile ambazo hizi mpya kanunua sasa hivi hizi Lozi lozi ndani na hizi mbili hizi zinanishinda kidogo majina, gari gani
Jina limenitoka.
kutoka hizo zikiwepo gari za kifahari. Ukiangalia kanunua mabilioni ya hela. That's why muziki na investment kubwa ambayo anajekea. Yeah.
Una mshauri nini Harmonize kwa mziki wake? Tumemwona mwaka jana ametoa single again ambayo amefanya vizuri sana, lakini mwaka huu mpaka unamalizika bado watu wanasema hamna ngoma ambayo itafikia ambayo ametoa itafika vile. Watu wamemkanusha kwamba ile kama alibahatisha. Kuna kitu gani cha kumwambia Harmonize?
Harmonize mimi nachoweza kumwambia aendelee kuwa mbishi vile vile, lakini mwisho wa siku, kwa sababu ubishi wake ndo unamfanya asogee hapo kidogo, watu wamweke opposite na Diamond, ila aige mfano mkubwa kwa Diamond kwa sababu ya investment ya Harmonize, asiwe muoga kutia hela katika audio zake, kutia hela katika video zake. Yaani ambacho anachoona hiki, hii ni kazi yangu, audio tia hela, video tia hela, ambayo itakuja, unaona kabisa hela hii nikitia nitakuja kupata faida kubwa. Ndio hicho anachoweza kuiga kutoka kwa Diamond Platnumz. Hata kumuuliza kitu asiogope, kwa sababu mwisho wa siku wote tunajenga kitu kimoja. Ushaona? Mwisho wa siku wote lengo letu liwe moja, kupeperusha bendera kimataifa na mafanikio kimaisha. Basi.
Basi lengo ni hilo.
Yeah.
Bwana, Nilikuwa na Coris Mnyama akitema cheche kumalizia huu mwaka wa 2024 kuukaribisha mwaka mpya wa mwaka 2025 kwa wasanii wa kizawa hapa Tanzania, tukizungumza wale malegend wakipeperusha bendera katika nchi mbalimbali za East Africa na nyingine nchi za magharibi wakiwa wanafanya vizuri sana.
Lengo ni hilo.
Nadhani umeweza kumsikia Coris kwa namna alivyoongea mwanzo mpaka mwisho. Usisite kudrop comment yako, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Kumbuka mimi naitwa Mr. Touch, utakuwa umetisha sana. Nilikuwa na Coris Mnyama.
Bye bye, stay fresh, I still love us. I see you next year. Bye.